Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Nina swali hapa mtumishi. Hongera sana Prophet IPM kwa maandalizi ya kikao cha wanaume. Na nimeona umempa mwaliko bilionea Lugumi. Atakuwepo kweli bilionea Lugumi kwenye kikao hicho cha wanaume ama labda umeamua kutumia jina lake kama njia ya kupromote kikao chako cha wanaume?
Okay. Nafikiri ni ngumu. Saidi Lugumi sio mtu mdogo jamani, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni mtu mwema kwanza, ni mtu ambaye ni mtu wa kipekee, lakini pia sidhani kama unaweza ukachukua jina lake alafu ukalitumia tu katika mambo ya kijinga au ukachukua picha ya Kikwete ukabadilika kama hivyo nilivyofanya kwenye gari. Ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Halo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Mambo vipi kaka?
Salama tu, habari za Ramadhani?
Ah, Ramadhani iko vizuri bwana. Bwana vipi rafiki yangu? Vipi kwako huko?
Da, mimi niko salama. Leo niko na waandishi wa habari bwana, nimewaita kwa ajili ya lile swala letu la kikao cha wanaume.
Wakaribisha na wenyewe waje wasikize maneno, waache kuongea. Wanawake unajua hawapatagi muda wa kusikiliza maneno ya Mungu wale. Waje na wenyewe kidogo, waje wapate vitu vya dunia.
Jamani, mmesikia waandishi wa habari?
Tumekaribishwa.
Anawaita na nyinyi pia muwepo, mje msikize vitu.
Mje mpate vitu vya dunia, tuwatoe kwenye ujenzi, tuwaweke kwenye sehemu proper. Bwana.
Basi kaka, mimi Mimi
Mje bwana mtu. Watakuja wanasema sasa.
Bwana, hebu mnaulizwa na bosi, mtakuja?
Ndio, takuja.
Takuja.
Wanasema wana wasiwasi na wewe kama utakuja au la.
Ah, nitakuja, mimi nitashow off. Ah, wewe mimi mwanaume, mimi nikikwambia kitu nafanya sifanyi, sifanyi, sifanyi bwana. Wewe mimi. Njoni bwana, nitakuwepo kabisa, 100% bwana, nitakuwepo. Na nafikiri siku hiyo nitachukua nafasi ya IPM, mimi ndio nitakayeongea sasa. Kuanza kuwafundisha watu namna ya maisha. Usidharau hivi, usidharau serikali, ukidharau serikali utakuwa hivi, ukifanya hivi ni sawa. Unajua hii dunia leo watu wanataka blashi, waambiwe namna ya maisha, waambiwe namna ya kuheshimu watu, namna ya kutokudhulumu watu, namna ya kutokuwafitinisha watu. Sababu unajua kuna vitu vinavyoshindikana humu duniani na vinawaharibu watu wengi ni kudhulumu watu, kufitini watu na kunyanyasa watu na kuua watu. Unajua huu mdomo unaua, una mdomo unaua mtu. Unaelewa eh? Sasa lazima je tuwafundishe hawa watu, tuwaambie bwana, sikilizeni, hii kama kikao cha wanaume tunakutana hiki, wanaume wanakaa hivi. Ndio maana kinaitwa kikao cha wanaume. Hakuna wanawake humu. Humu ni wanaume tu.
Sawa, sawa, sawa.
Unaelewa bwana? Tunasemana, tunapangiliana, tunapeana majukumu. Sikiliza bwana, wewe uwe hivi kafanye hivi, wewe neno kafanye hivi, itakuwa hivi. Wanaume, hamna mambo ya wanawake humu. Sababu tulikuwa tuna wanawake tungeanza sasa, unajua itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa mfano kama kila siku analishwa chakula na mke wake anakataa, ah, baby mimi sitaki. Sasa mimi nasema huyu IPM vipi bwana, ni haya bwana, wewe rafiki yangu.
Ile bwana mimi si posti tena bwana ile ya kulishwa.
Wanawake ndio mahaba yao hayo, Hata kaka yule mwanamke anakuonyesha mahaba yake, wewe hutaki, wewe vipi bwana wewe? Eh? Haya basi bwana, waje wanao jamaa, tutakutana nao hiyo tarehe hiyo.
Haya, nashukuru sana kaka, asante sana.
Hamna tabu.
Haya kaka. Basi jamani, mimi nafikiri mmemsikia mwenyewe. Hiyo sio AI. Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri umemsikia mwenyewe.
Ndio, ndio.
Kaka yetu Saidi Lugumi.
Na swali si nyongeza. Umesema kwenye kikao cha wanaume kutakuwa na kusoma Qur'ani. Saidi Lugumi ni Muislamu lakini sio kiongozi wa dini. Lazima kutakuwa na mkanganyiko kama vile kila siku watu wanavyosema kwamba wewe ni Mkristo lakini unachana na Uislamu. Ukoona umuhimu wa kumtafuta kiongozi wa dini labda shehe wetu Walidi kumuongeza hapo ili mradi Waislamu waamini kwamba hiki kitu sio cha dini, wote tupo.
Tamshirikisha. Mimi kama nilivyokuambia siwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo umenishauri kitu kizuri nitakifanya. Lakini pia Saidi Lugumi kuja pale haji kama kiongozi wa dini. Anakuja kama Mtanzania, anakuja kama kaka yetu kufundisha vijana kama jinsi ulivyomsikia. Unajua kikao cha wanaume kuna vitu vingi tunafundishana humo, kuna mambo ya uchumi, mambo ya upambanaji na kadhalika. Kwa hiyo kama Kiongozi wa dini atapatikana, mimi nitamkaribisha, mimi sina shida kabisa, kwa sababu mimi napenda kuungana kuliko kutengana, napenda umoja sana. Kwa hiyo nimepokea ushauri wako na nitaufanyia kazi leo leo.
Kwa kuna waimbaji wa gospel au
Waimbaji watakuwepo, lakini ni waimbaji wa kwetu. Waimbaji, I'm sorry to say this, waimbaji wengi wako very expensive. Repetition, hawa wanaoimba hapo watatupa tu kitu kizuri pale. Sasa unamuita mtu so mbaya kusapoti, lakini masharti yanakuwa mengi sana. Sasa inakuwa kidogo changamoto. Yaani naweza nikakuita ukanichaji milioni 3, milioni 3 ukachelewa kufika kwenye event, alafu ukafika nayo event haijaisha ushachomoka unaondoka, yani uko hivi, yani superstar. Sasa hiyo kidogo sisi ambao tumetokea kwenye familia za kimaskini, juice ilikuwa togwa unatusumbua, yani tushazoea kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni bora tu create watu wako, alafu mwisho wa siku usonge. Umetu disappoint sana. Kwa hiyo tutatumia watu wetu wataimba, lakini na kwa sababu hii sio swala la kidini, kutamani kuwa na msomaji Qur'ani mzuri siku hiyo pia, ambaye tutapata hata dakika 10 tu atupigie Qur'ani pale, atusomee vizuri, kuondoa udini, yani kuondoa ile mipaka, yani watu kila mmoja ambaye ni mwanaume ajifeel kwamba yuko pale. Kama nilivyotangulia, hiki sio kikao cha kidini, ni kikao cha wanaume. Yes.
Labda na kwa wao waimbaji kutakuwa kuna waimbaji wa kike, maana wengi wa kanisani hapa nafahamu wapo na wa kike, watakuwepo na wenyewe kule kwenye hicho kikao cha wanaume.
Ndugu mwandishi wa habari, baada ya hii interview nitakuweka chini nikuulize, ulijuaje kwamba wanawake, unawafuatiliaje wanawake? Umepataje muda wa kuwafuatilia waimbaji wa kike wa kwangu? Kiufupi tu kwamba ni hiki ni kikao cha wanaume. Kwa hiyo waimbaji watakaokuwa pale ni wanaume. Hatutaki mwanamke pale ambaye ni mwimbaji. Zaidi sana ni wahudumu tu watakaokuwa wanawapa watu juisi, wanawapa watu soda. Alafu baada ya shughuli wanatoka wote nje, tunazungumza. Humo tunazungumza vitu, nafikiri unaelewa mimi nazungumzaga vitu vigumu sana. Kwa hiyo sio vitu vyepesi. Kwa hiyo tusingetamani kuwepo na uwepo wa mwanamke ndani ya ukumbi. Yes.
Kama nimekunoti vizuri katika mazungumzo yako ya mara ya kwanza, umesema kwamba hiki ni kikao cha wanaume na kila mwanaume, kila mtu mwenye jinsia ya kiume anaruhusiwa. Sasa ilinistua kidogo, unaweza ukajikuta Uncle T amefika pale, unazungumziaje hilo?
Uncle T. Waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari oye! Ndugu mwandishi wa habari, mimi najifanyaga Obama, siishiwi majibu, lakini nimekosa jibu. Kwa mara ya kwanza najifanyaga genius sana, ni kwamba simulizi yupo hapa. Najifanyaga genius sana, yani kila swali linalokuja napiga, ila kwa mara ya kwanza nimekosa jibu. Swali jingine, karibu.
Okay, hongera sana IPM kwa hii idea ya kikao cha wanaume. Naamini itaenda kuwajenga vyema sana vijana. Unaenda Mlimani City hapa Dar es Salaam. Pengine katika huu mwaka ni mwanzoni tu, umesema tarehe 2 mwezi wa 4. Hii inaweza kuwa ndo project ya kwanza na ya mwisho kwenye huu mwaka, au katika huu mwaka utakuwa unafanya hata mara mbili na katika maeneo mengine kwa maana ya mikoa mingine?
Swali zuri. Kwa huu mwaka hii ndio tutakuwa kama tumezindua kwa mwaka huu, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, maisha pia ni mafupi. So tukiendelea kukomaa kwamba kila mwaka kila mwaka kuna watu watakosa vitu kama hivi. Mimi napigiwa simu nyingi sana. Siku mimi napigiwaga simu 3000. Siku moja RPC alikuwa ananilaumu sipokei simu, nikamuonesha, akaniambia nimekusamehe. Watu ni wengi sana wanahitaji kumsikia IPM. Wanahitaji ya mafundisho live. Watu wamechoka uongo uongo. As you know, mwanaume adanganywi. Yani unapoona hata ukienda kwa mganga na kufundisha, ndugu mwandishi wa habari, ukikuta wanaume wengi kuna mganga hapo.
Yani wanaume hawakai sehemu for nothing, yani kwa sababu wao hawaendi kwa hisia, wanatumia akili. Moja jumlisha moja saba, atakuangalia mara nne, kwa nini saba? Kwa hiyo watu wengi wa mikoani wamekuwa wakihitaji hii huduma ya kikao cha wanaume, lakini sasa kama unavyofahamu lazima kila kitu kiwe na mizizi, tusikurupuke tu kukimbia kimbia bila sheria na kanuni. Kwa hiyo tuna plani na tunatamani sana kuwafikia wanaume walioko mikoani ili na wao waweze kuja. Unajua kuna mtu hajawahi kufika Dar es Salaam, mwingine anaogopa kabisa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunayo hiyo plani ya kuhakikisha kwamba sasa tukawa tunafanya ziara za mikoa kwa mkoa, kikao cha wanaume mkoa kwa mkoa, alafu mwisho wa siku tunaipiga sasa ya kitaifa. Kwa hiyo tuna plani kufanya kitu kama hiko. Yes.
Naitwa Ngwanise Kahise kutoka Force News Tanzania. Mimi nilikuwa nataka kujua ni age gani, yani umri gani wanaume ambao wanatakiwa kuja kwenye hii event. Na je, waliooa tu peke yao au na wasiooa? Yes, just that.
Okay, nashukuru. Kikao cha wanaume wanatakiwa waje watu ambao wameshabalee, anaruhusiwa kuja. Sio kikao cha ndoa, ni kikao cha wanaume. Kwa hata kama kijana huyu bado hajaoa, anasoma, labda yuko chuo na nini, yako mambo atakayojifunza pale ambayo yatamjenga. Kuporomoka kwa maadili mengi katika jamii yetu leo ni kwa sababu wamekosekana watu wa kuwakusanya wanaume kuongea vitu kama hivi. Wakipatikana watu wa kuwajenga wanaume, viko vitu vingi vya kijingajinga vitafanyaje? Vitapotea. Kumpiga mwanamke kama mbwa, unampiga tu, unampiga tu. Lazima wanaume waambie, bwana, mwanamke apigwi hivi. No, no. Ongea naye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona hasira zako zimezidi, kimbia. Toka nje ya nyumba, kakae baharini kule. Hasira zikirudi, rudi nyumbani. Kwa kuna vitu vya kumweleza mwanaume mpaka anakuwa mwanaume bora. Mtu anatengenezwa. Hakuna mtu anaibuka, mtu anatengenezwa. Ukiona komando wa jeshi la wananchi wa Tanzania, bwana jamaa yuko fiti, si ndio? Kwenye maadhimisho pale anaidindia pikipiki, mara anakaa gari nampandia, katengenezwa mpaka akawa vile. Kwa kila kitu kinatengenezwa, kwa sababu dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo tutawapokea wanaume wote, lakini wale ambao ni watoto chini ya miaka 18 hao wasubiri, kwa sababu kuna maneno magumu mle wanaweza wakayachukua wakaenda kufanyia practical afu ikawa shida.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out!